Tunaishi sisi tunaamka asubuhi, mchana, usiku, mchana, usiku, miezi inakwenda. Humu ndani kuna mahala Mwenyezi Mungu kaweka neema, kaweka nafahati, kaweka faida. Anatuambia Mtume, ala fataaradhu laha, tuzitafute hizo neema zenyewe. Falaalla ahadakum yusibu nafha fala yashqa ba'daha abada, kwa sababu huenda mmoja wenu akaikuta ile neema ilipowekwa akaipata, na akiipata hatoharibikiwa maisha yake. Hili jambo muhimu sana kulizingatia. Na utaratibu mmoja wa kulifahamu hilo ni kama chukulia wewe babu yako ukakuta umewekwa barua ya babu yako, kaambiwa babu yako aliweka barua hii ukiwa mkubwa upewe. Ukakuta katika barua ile babu yako anakwambia katika ile eka moja ya shamba tulionayo ya familia nimechimbia kasiki ya dhahabu. Je, utaniambiaje kijana? Si utakwenda kuipiga mtarimbo shamba nzima? Utaipiga mtarimbo yote. Unajua ukipata ile kasiki ya dhahabu maisha yako yashatengenea moja kwa moja, hapana tabu tena wewe. Hichi ndicho tunachoambiwa kwamba katika hizi siku tunazokwenda kuna neema kubwa humu ndani ambayo ukipata neema hiyo basi utatengenekewa moja kwa moja maisha yako duniani na akhera, uharibikiwe wewe. Hili moja nilikuwa naomba tukasema tupige mstari chini ili tuzinduane. Na hapa basi leo tuko Alhamisi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika mwezi wa Rajab ukipata wewe ukafunga. Kwa hivyo tujitahidini ndugu zangu, hizi siku bado hatujachelewa. Katika siku zilizobaki tukazane na Mwenyezi Mungu atusaidie. Hilo la kwanza. La pili ndio hili la jambo la ndoa ambalo tulilokuwa nalo hapa mbele yetu, nalo linahitaji kupewa heshima yake. Wengi wetu sisi au wengi, sijui kama ni wengi walioa hapa au ni wengi waliokuwa hawajaoa. Naona vijana mashallah wako wengi, lakini wasioa Mwenyezi Mungu atawapa watu wenye kheri na wao.
Amin inshallah.
Lakini la muhimu tujiulize, ukishaoa sisi hali zetu zitakuwaje? Maneno yale yale niliyosema, aliyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an.